Ndugu watazamaji, leo ni siku ya vikoba, vikoba maarufu na vyenye hadhi ya kimataifa vilivyofuzu na vyenye hadhi ya kuitwa benki ndogo.
Ndio, ndio.
Naam, mbele yangu ninaye mweka hazina hapa na pembeni kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Ndio. Tunapiga samaki.
Mweka hazina, habari?
Safi safi
Na naona una samaki mkubwa sana.
kabisa. Huu ni samaki anatoka ziwa mitoni wa maji ya baridi, sio ya chumvi.
Ya, hebu tupe, unajua vikoba vingi mara nyingi huwa havina mwendelezo wala hawana mtu kujipongeza kwa staili hii.
Nzuri kabisa.
Siri ya mafanikio yenu ni nini?
Siri kubwa ni uaminifu tu,
Bado tunapiga
hamna kingine.
Sio kwamba wewe ndio unayekaa na pesa zote alafu mwisho wa siku unawadanganya watu kwamba ni waaminifu.
Hapana, sisi hatukai na pesa, wanachama wote wanakaa na pesa. Kwa hiyo hiyo ni hapana kabisa. Karibu,
Kwa hiyo pesa zenu za wanachama wote ziko mikono salama.
ziko salama kabisa, usiwe na wasiwasi.
Zaidi ya
Zaidi ya milioni 100 na point tuna
hongereni sana. Ni kitu gani kinawahamasisha mpaka watu wamefikia hatua kubwa kama ile?
siri anayo mwenyekiti, labda umsikilize kidogo, imekuwaje mpaka tumefikia hivi kiasi kikubwa namna
Mwenyekiti, nimerushiwa mpira kwako. Mweka hazina anasema kila kitu wewe ndo Sterling.
jamani.
Tupe siri ya mafanikio ya kikoba chetu ambacho kinafikia kiwango kikubwa cha kutisha. Karibu sana mwenyekiti, jitambulishe jina lako.
Asante, naitwa Madam Joyce Kashangaki, ni mwenyekiti katika kikoba ambacho kinaitwa Ilala Development Group. Mafanikio tulionayo ni kwamba ni kikoba ambacho kina uaminifu, ambacho kinafuata sheria na taratibu za katiba tuliyojiwekea. Kwa hiyo misingi tuliyojiwekea, ambapo tunakuwa na uwazi, upendo, mshikamano, tunavizingatia sana, ambavyo vinatupa nguvu ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu hatuangalii zaidi kusema kuwa
Leo mbona mifupa mingi yule wa jumaa ngapi yule, sio mifupa mingi itakuwa
tunafanya vitu ambavyo, hatuangalii zaidi kusema kuwa tunafanya uharibifu, lakini tunaangalia ustawi wa kikundi chetu.
Ya, mara nyingi ili kikundi kiweze kusonga mbele lazima kijiendeshe kwa faida. Nyinyi faida zenu mnategemea zaidi kitu gani?
Katika faida zaidi tunazipata kwenye ununuzi wa fomu, faini
sisi hatuna riba
pamoja na faini pamoja na vitu vinginevyo ambavyo tunavipata.
na viingilio.
Okay, na mtu akitaka kuingia kwenye kikoba chenu, masharti yake yakoje?
Masharti ya mwanachama mpya ina maana ni kwanza atapata elimu, atapewa katiba aisome vizuri. Akishaielewa ile katiba sasa atakuwa na ule mwongozo wa kusema kuwa je, anaweza akaingia. Lakini na kitu kingine ni kwamba ni kikoba chetu kinaishia watu 30 tu. Kwa hiyo pindi kunapotokea mtu labda kaama, kukawa na nafasi, ndio tunaweza tukapata mwanachama.
Tuongelee sasa hivi ambaye ni currently. Je, kuna nafasi labda mojawapo inaweza kama mtu akihitaji kuingia sasa hivi?
Hapana, kwa sasa hatuna nafasi.
Kuna watu wanatamani sana kujiunga na vikoba vyenu, lakini kwa sababu ya kanuni na sheria nadhani wasubiri awamu nyingine. Pembeni yangu kuna mama elimu, mama mlezi ambaye ni mtaalamu wa vikoba. Ametupa elimu zaidi kuhusiana na vikoba. Habari yako mama?
Njema Mr. Haji huyu Mabegi.
Jitambulishe na utuambie faida za vikoba na taratibu zenu mkoje.
Mimi naitwa Mama Mato. Vikoba ni vikundi vya watu kuanzia sio chini ya 30, lakini mnaweza mkaamua vyovyote vile. Mnaamua kuwa pamoja, mnaweka hisa, mnaweka akiba na jinsi ambavyo unajipangia.
Kikoba chenu kinaonekana kimepiga hatua kubwa sana. Nini mafanikio au siri ya mafanikio yenu ni nini?
Siri ya mafanikio ni kujitambua, uaminifu na uongozi uliosimama na uwazi. Hiyo ndo siri peke yake. Kwa hiyo ile inapelekea watu kuwajibika pale wanapotakiwa kuwajibika, na wanachama wote wanajitambua.
Kuna watu ambao wanatamani sana kuanzisha vikoba kama hivi. Ili wanapoanzisha wanatakiwa kuzingatia vitu gani?
Kitu cha kwanza wawe na nia moja, cha pili watengeneze katiba itakayowaongoza kwa pamoja, na mwisho waanze kutenda yale waliojiamulia kwenye katiba yao.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni mama mlezi ambaye ni kiongozi na mtoa elimu katika vikoba hivi.
Karibu.
Ninaye mwanachama mmoja hapa, atajitambulisha jina lake kama na tuambie kwa siku ya leo anaichukuliaje. Mister, karibu, habari yako?
Salamu tu.
Jitambulishe jina na tuambie siku ya leo unaichukuliaje.
Naitwa Michael Msuya. Siku ya leo kwa kweli ni siku nzuri. Tumekutana hapa kama wana kikundi, mambo yetu ni mazuri.
Mara nyingi tunasema kwamba vikoba vingi vinavunjwa. Je, hii ni siku ya kuvunja vikoba au ni nini?
Hapana, sio siku ya kuvunja vikoba. Leo ni siku ya kufanya tathmini na kugawana faida.
Waelewe watu wana faida. Yes, mikono imenona.
Mimi kwa mnaona.
Hongereni sana. Ni kweli imenona, nimeona watu mpaka sasa hivi bado wanakula mipaja, wengine wanakula vichwa vya samaki wanashindwa kumalizia. Vinywaji ndo kama kawaida. Watu wamefurahi kwa kweli. Vikoba vya Ilala Sekondari ni vikoba vya kuigwa na ni sila ni na asilimia kubwa wanachama hawa wanatoka sekondari Ilala, lakini hawakatazwi wala kuzuiliwa mtu kutoka shule nyingine au kutoka taasisi yoyote ile ambaye ana nia njema ya kujiunga na vikoba hivi, na mwisho wa siku kanuni na sheria huwa zinafuatwa. Yes, watu ni wengi na kila mmoja analo la kusema. Mbele yangu hapa na mwanachama mmoja anaweza akatuambia siku ya leo anaichukuliaje. Madam, tunaendelea kuongea na wanachama na atajitambulisha jina lake na atatuambia nafasi yake ni nani. Karibu sana mama.
Asante, mimi naitwa Mwalimu Isabela, ni katibu wa vikoba.
Aha, katibu, wewe ndio unaangalia kumbukumbu zote zinazohusika na mambo ya vikoba.
Ndio.
Yes, hebu tuambie Ilala mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mnatumia njia gani hadi mfikie hatua ya leo?
Kwa njia tunazotumia zaidi, tunatumia sheria tulizojiwekea wenyewe na wanakikoba kuwa waaminifu kwa kile ambacho tulijipangia kufanya. Kwa hiyo kila anapokuwa mwaminifu anatupelekea kupata mafanikio makubwa.
We kama katibu, siku zote kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Unaweza ukatuambia changamoto unazokumbana nazo kwenye utendaji wako wa kazi?
Changamoto kwa kweli kwa sasa ni chache, lakini changamoto inaweza ikatokea pale ambapo kuna maazimio mmefanya, alafu unapofikia mkutano mwingine wanachama wanasahau walichokiazimia. Kwa hiyo inakulazimu kurudi nyuma kuwasomea kile ambacho walikiazimia kukifanya.
Wanasema vikoba vingi mara nyingi watu wanakimbia na pesa. Nyinyi hamjawahi kukutana na kesi ya namna hii?
Hapana.
Mnatumia njia gani ili mtu asikimbie na pesa?
Kwanza, njia ya kwanza ni uaminifu kwa mwanachama, na mara nyingi wanachama tulionao ni wale ambao tunafahamiana vizuri, alafu pia fedha zetu hazishikwi mkononi, zinawekwa benki, mtu akihitaji anawekewa kwenye akaunti yake, na yeye sasa ule uaminifu wake anarudisha. Ina maana asiporudisha kutokana na kukosa uaminifu ndo tunaweza tukapoteza, lakini hadi sasa hakuna mtu ambaye alikosa uaminifu katika kikoba chetu.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi nyinyi 100% hakuna changamoto iliyowafanya mkavunjika moyo.
Hapana.
Asante sana mwenye katibu yangu. Na madam ni miongoni mwa watu ambao washiriki na waandamizi wa vikoba hivi. Unaweza kujitambulisha jina lako alafu katuambia mawili matatu, ni ushauri gani unaowatupatia kwa watu ambao hawana vikoba? Unawashauri nini? Jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Madam Shio,
Niangalie.
natoka Ilala Sekondari.
Jina?
Madam Shio,
Yes, Shio,
kwa kweli vikoba ni kitu kizuri sana. Kwanza unapata uzoefu wa kukutana na watu mbalimbali na pia kupata mawazo mbalimbali. Na pili, unaweza kuhifadhi pesa zako kwa njia mbalimbali, kwa kujinunulia hisa, kujiwekea akiba, ambapo kama hivi mwisho wa mwaka tumekutana, tunaona faida ya kikundi chetu na tunapata faida kubwa. Watu wanaondoka na zaidi ya milioni 1 hapa
Faida tu.
faida tu hiyo. Kwa hiyo ni jambo la heri sana, inatufanya tunakuwa pamoja na mtu, unakuwa na akiba yako, unakuwa huru, yani unajisikia amani kwamba kuna jambo ambalo umelifanya Katika kusevu matumizi yako ya pesa.
Sawa. Kuna watu huwa wanachukulia vikoba kama vile ni uhuni au ni utapeli, mara nyingi hawana matumaini sana. Unawashauri nini?
Kwa kweli nawashauri, kikoba kinaweza kikawa kwa kama ni utapeli au kama kitakuwa hakina katiba ambayo inasimamia sheria na utaratibu ambao ni makubaliano ya watu wa kikoba kile, na pia kuwa na watu ambao hamfahamiani vizuri, hiyo inapelekea watu wengine kuweza kukimbia na pesa. Na pia kikoba kama mnakuwa na akaunti kama tulivyokuwa nayo, hakuna mtu kupotea na hela ya mtu, hamna mtu kukimbia na hela ya mtu, na haipotei hata shilingi moja ya mtu.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana sana sana, na natamani kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaelewi maana ya vikoba wataiga kutoka kwenu.
Wanakaribishwa sana.
Sawa. Kutoka viwanja hivi hapa Recreation Magereza Ukonga, ni mwanaripoti wenu Haji Huyu Online TV. Karibuni sana siku nyingine, na msikose kufuatilia Haji Huyu Online TV kwa habari motomoto za kisasa za leo na za aina mbalimbali.